Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye habari zetu za kila siku. Jeshi la Taifa la Kongo FARDC limetangaza kuwa limefanikiwa kuangamiza waasi kadhaa wa M23 RDF huko Lubero baada ya kukabiliana na waasi hao kwa siku kadhaa, huku waasi wa M23 wapatao 15 kupoteza uhai na silaha kadhaa kama AK-47, PKM na vifaa vingine vya vita kuchukuliwa huko kijijini Luofu ambako jeshi la taifa FARDC linadhibiti toka hiyo juzi Alhamisi tarehe 12 Disemba mwaka 2024. Tukisalia huko huko Luofu, jeshi la Kongo FARDC linashutumu kundi la waasi wa M23 kwa kuwaua raia wapatao watano kwa madai ya kwamba raia hao walikuwa wakifichua mienendo ya waasi hao kwa FARDC. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na FARDC kwenye vyombo vya habari iliyochapishwa jana Ijumaa tarehe 13 Disemba mwaka huu, jeshi la Kongo linadai kuandika uhalifu wote unaotekelezwa na waasi hao wa M23 na kuahidi kuwafuatilia kisheria, huku waasi hao bado hawajaongea kitu chochote kuhusiana na shutuma hizo. Na mapema asubuhi ya leo Jumamosi tarehe 14 Disemba mwaka 2024, mapigano kati ya jeshi la Kongo linaloungwa mkono na wapiganaji Wazalendo dhidi ya waasi wa M23 RDF yamezuka katika maeneo ya Desanten, kilomita kadhaa na mji wa Matembe huko wilayani Lubero. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.